TV jioni. Na siku ya pili ya tamasha za Piny Luo ilijaa mbwembwe za aina yake, mashindano ya mashua na vilevile miereka ya kuwatumbuiza wageni na vigogo wenyeji wakiwemo aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Kasim Adinasi alizunguka huku na kule kujua kinachoendelea, na taarifa ambayo ilikujia mchana ndio inaendelea hadi sasa, ambapo watu walijitokeza kuonyesha maonyesho mbalimbali ikiwemo kuchora vigango, kuchora kwa moto, na wengi walikuwa na maoni yao mseto kuhusiana ni kipi kinachoendelea kujiri kuhusiana na utamaduni huu, wengi wakiutaja utamaduni wa jamii hii ya Wadholuo kama ulio na utajiri mkubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika ukanda huu.
Wajaluo kusherekea, tuko kwa Luo Festival hapa Migwena, na tunafurahia kuona TV station yetu yenye tunapenda ya NTV.
Sijavaa ya UDA, nimevaa tu ya ODM. Kama ingekuwa nimevaa ya UDA zingekuwa mbili kwa kichwa yangu, lakini nimechagua tu moja.
Ni ukweli, hatuongezangi chumvi, ni ukweli. Ukilinganisha na hizi zingine tunapata kwetu tukianza kuimba na tukicheza unapata tuko tofauti na wao. Ndio maana.